Nitaanza kwa kutoa historia fupi ya yale yaliyojiri kabla ya siku ya leo. Katika Agano Jipya kuna matukio matatu ambayo ni ya muhimu sana kwa imani yetu sisi wa Kristo. Tukio la kwanza ni umulisho, ambapo tunaadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na sikukuu hii huwa tunaifanya Disemba na tunaita Noeli. Tukio la pili ni hili la leo la kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo leo Ijumaa Kuu ndio mahali pake. Na tukio la tatu ni kufufuka kwake, ambapo tutaadhimisha kesho usiku na kuamkia Jumapili ya Pasaka. Na kila Jumapili au kila tunapoadhimisha misa, basi tunaadhimisha tendo hilo katika Ekaristi Takatifu. Yote yalianza pale Mungu alipowaumba wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Hawa au na Eva. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 7, Mwenyezi Mungu aliwaumba Hawa, akawaweka katika bustani ya Edeni, akawapa kila kitu, akawajaza neema full. Na hii neema iliwafanya wamuone Mungu kama rafiki yao wa karibu kabisa, tena wakampenda Mungu kweli. Lakini shetani akaona wivu, akamdanganya Eva atende dhambi ya kukosa utii. Mungu alikuwa amewaambia kuna mti fulani msiguse, kwa ajili ya kujaribu utii wao. Basi akamdanganya Eva kwamba ukila ile tunda mama utajua mengi. Eva akakosa utii, akadanganyika, na hatimaye akamdanganya na Adamu, naye akala tunda, ikawa wote wamekosa. Na kwa kukosa huko utii ilisababisha ile neema waliokuwa wamepewa iondoke, wakabaki watupu. Na ndio maana baada ya hapo wanajiona wako watupu, wako uchi. Ndio maana yake utupu, neema imetoka. Ni kama chupa yenye maji, ukimimina yale maji chupa inabaki tupu. Ndio hicho wanachosema wanaposema tuko uchi. Sasa ile neema inapopotea wanaanza kuhangaika, na Mungu anawafukuza kutoka ile bustani ya Edeni. Wapendwa, kilichofuata ndio hicho kwamba kiroho walikufa, na adhabu ya, au tuseme mshahara wa dhambi nini? Ni kifo. Wametenda kukosa, wametenda dhambi, kwa hiyo wamekufa kiroho. Na mbaya zaidi sasa, wale wote waliozaliwa na hawa wazazi wawili ndio binadamu, tukarithi kwa utupu. Na huu utupu ndio tunaita dhambi ya asili. Mwenyezi Mungu hakupenda kuona mwanadamu aliyompenda ametengana naye. Hakupenda kabisa. Hakupenda kuona sisi wanadamu tunaishi katika tope la dhambi. Kwa hiyo wakati aliyopanga yeye mwenyewe akaamua kumchagua binti Mariamu. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu huyu binti akapata mimba ndio ya Yesu, na baadaye akamzaa mtoto Yesu. Kwa kuwa mshahara wa dhambi ni kifo, ilibidi huyu Yesu afe kufanya fidia ya dhambi zetu sisi wanadamu, na ndicho kilichomleta kikubwa. Cha kufurahisha, hata kabla Yesu hajafa kutukomboa sisi, kifo chake kilishatabiriwa miaka mingi kabla. Mmesikia vizuri katika somo la kwanza, Nabii Isaya katika maono tu anaeleza huyu atakuja, atashikwa, atapigwa, atakufa na kwa kifo chake ataondoa dhambi. Lakini alikuwa hata yeye haelewi ni nini. Ni maono tu ambayo Mungu alimpa. Ajabu sana, ajabu kweli. Na katika Injili tulisikia tena, wameimba vizuri sana hawa, Maaskari wanampiga Yesu majeledi, wanampiga makofi, wanampa ile taji la miiba, wanamtundika msalabani. Yote hayo yalishaonekana huko mbali kabisa. Na ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Kilichomshikilia Yesu pale msalabani sio tu ile misumari, hapana, ni pamoja na upendo aliokuwa nao kwa binadamu. Kwa sababu ingekuwa hana upendo, hataki kufanya kile kifo kitokee kwake, mbona angetoka tu akimbie. Lakini kwa sababu ya upendo wake akatulia pale. Na huu upendo ndio tunaadhimisha jioni hii, ndugu zangu wapendwa sana. Kwa nafasi hii tunapata ujumbe gani sisi tuliofika hapa saa hii? Kwanza kabisa nawaalika tuguswe kwa namna ya pekee kabisa na upendo wa Mungu. Hilo la kwanza. Aliyekubali kumtoa huyu mwanadamu, huyu Yesu, aje kufa kwa ajili yetu. Narudia tena, kwa sababu wokovu wetu umelala hapo. Ukiondoa Ijumaa Kuu pamoja na ufufuko wa Yesu wa Jumamosi na Jumapili, haina maana kuongea kuhusu Kristo. Sasa tunaweza kufanya anayotuagiza Mwenyezi na tukamgeukia na tukapokea sasa, kwa sababu Yesu ameshakufa. Unaona, eh? Ameshafungua njia, ameshakuwa daraja. Lakini kabla ya kifo chake Yesu, mwanadamu tusingaliweza, ilikuwa haiwezekani tu. Sasa uwezekano upo kwa sababu ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo shukrani yetu basi ionekane katika juhudi zetu za kukwepa dhambi. Ndio ujumbe wa kwanza jioni hii, ndugu zangu. Na isitoshe, kama tunakosa kama wanadamu, tujitahidi kupata upatanisho. Si mambo yameshafunguliwa, mlango uko wazi hivyo. Kwa hiyo sakramenti ya upatanisho, maungamo tunapoita, muhimu sana kwa maisha yetu. Njia ni wazi, narudia. Pia tupende kukutana naye katika sakramenti mbalimbali. Na tujue kwamba tunapowabatiza watoto wanapata nafasi ya kuondoa ile dhambi ya asili na kuwa watoto wa Mungu na kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wale wote ambao mna watoto wadogo hamjawabatiza, ni wape wito, batizeni watoto waweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini tunapoongea kuhusu kutafuta msamaha wa kila mtu binafsi, tupende pia kusameheana sisi kwa sisi. Ndicho kama Yesu anakuja kufa ili sisi tusamehewe, kwaje wewe ushindwe kumsamehe mwenzako? Kwa hilo nalo naomba tulibebe lilivyo, tukaliishi, muhimu sana. Na pia tuache tabia ya kuweka kinyongo, tabia ya kupenda kulipiza kisasi. Si ya Kikristo hiyo. Sio Yesu aliyekufa leo hata kidogo. Najua kuna wengine tunaweka kisasi mpaka unaugua. Wengine unapata vidonda vya tumbo kwa sababu ya kuweka kisasi na kinyongo. Yesu ameshaondoa hiyo. Achana na hiyo. Kwa nini uugue kwa jambo la kipuuzi kabisa? Tusiweke kinyongo. Lakini pia tukubali misalaba katika maisha yetu. Nakumbuka Yesu kusoma Mathayo nadhani sura ya 16 mstari wa 24 hivi, anatuambia tubebe misalaba yetu. Hivi misalaba yetu chanzo chake ni nini? Chanzo cha misalaba yetu ni nini? Chanzo cha kwanza ni maumbile, nature. Vitu kama magonjwa ambayo ni msalaba mkubwa sana kwa wengi, au kifo kinapotokea kitu kinaumiza, au kame au mafuriko, hayo ni misalaba, lakini hiyo inatokana na maumbile kutoka kwa Mungu hivyo. Lakini pia chanzo cha pili ni sisi wenyewe. Ukiwa na roho ya kuuliza kwa nini, utakuwa na msalaba mkubwa kweli kubeba, mkubwa tu. Ukianza kutazama mwenzako na kusema kwa nini huyu, kwa nini yeye awe nacho, kwa nini awe na cheo cha huyo, kwa nini awe na kazi hiyo yeye, utaumia kweli. Na huo ni msalaba unaojibandikiza wewe mwenyewe kabisa, na utakutesa kweli. Sasa dawa ya misalaba ya namna hiyo ni nini? Kwanza ule ambao unatokea kwa sababu ya maumbile Kumuomba Mwenyezi Mungu aondoe hiyo misalaba. Lakini kile kinachotuhusu sisi wenyewe ni swala la kubadilika sisi wenyewe. Kuna sababu ya kubeba msalaba ambao haukusaidii kabisa. Lakini chanzo kingine cha misalaba ambayo inatusumbua ni watu wasiotupenda. Wataweza kusema maneno au vitendo vikakuumiza we. Sasa leo niwakumbushe, waombee hao. Ndio maana Yesu anasema wapende na maadui zako, waombee wabadilike. Hilo la kwanza. La pili, usiwajali sana. Ukiwajali sana utaumia kweli, sawa eh? Na la tatu, usirudishe ovu kwa ovu, usilipize kisasi, haisaidii, haisaidii kabisa. Kitu cha nne ambacho kinasababisha misalaba katika maisha yetu ni kuishi maisha yasiyo maadilifu. Yenyewe yanaleta misalaba. Kwa mfano, ukiendekeza tabia mbaya, Ukiendekeza tabia mbaya, ndugu yangu wewe, kwa mfano wewe unakuja mlevi sana, huu mwili utachakana, utaharibikiwa tu, na utakuwa ni msalaba unalibeba ile mwili wako. Au hata chakula ukila bila kuwa na mpango, unaweza ukabeba msalaba likubwa tu kabisa. Unajua magonjwa mengine tunajisababisha wenyewe, alafu unasema oh, mimi kumbe wenyewe tumesababisha. Kwa hiyo leo tunapoongea kuhusu msalaba, tujaribu kuona maeneo mbalimbali ambayo kwayo tunasababisha misalaba ambayo haina maana. Kwa nafasi hii naomba tunapokwenda kwenye sikukuu ya Pasaka, niwaombe sana madereva, na ninyi msisababishe misalaba mingine kwenu na wale wapita wanaotembea barabarani. Unagonga watu, unawavunja vunja, unawekea msalaba ya nini? Endesha taratibu. Kama umelewa, paki gari yako hapo, tembea kwa miguu kwenda nyumbani kwako, au uache kunywa, unywe kiasi. Kwa nini usababishe misalaba kwa watu wengine? Kwa hiyo ndugu zangu, tukubaliane ile misalaba tunayojitakia wenyewe tuipige marufuku. Usitafute msalaba afu ulalamike. Piga marufuku kabisa katika maisha yako. Na ile ambayo hatuwezi kufanya lolote tuibebe kwa kumwomba Yesu atusaidie, atupe nguvu. Ni kama fikiri unakutana na mama fulani hivi amebeba mchanga wa kilo 10. Ukimwambia mama pole, ataitikia, si ndio? Sema asante sana. Lu, tena kushukuru umempa pole. Lakini mama huyo huyo, nimesema mchanga kilo 10, ukimkuta amebeba mtoto wake mgonjwa mwenye kilo 15, ukamwambia mama pole kwa huo mzigo, atasemaje? Atakwambia asante? Atakwambia asante? Kwa nini? Kwa sababu mtoto ni mtoto, anampenda, sio mzigo, hata kama ni mzito kuliko mchanga. Ndio maana Yesu anasema bebeni msalaba yangu pamoja nami, kwa sababu ndani yake kuna upendo unaotusaidia kubeba msalaba. La mwisho ambalo ningependa kugusia ndugu zangu ni tendo ambalo litafuata muda mfupi ujao, tendo la kuabudu msalaba. Tumalize. Unajua tendo la msalaba ni mti ambao Yesu amesulubiwa juu yake, wote tunajua, na tunauheshimu kwa sababu juu yake wokovu umeingia duniani, sawa eh? Lakini wakati huo msalaba ni alama ya ile sadaka aliyotoa Yesu. Pia tukumbuke tunapokuja kuabudu msalaba, sio kwamba tunaabudu ule mti kama limti lilivyo. Nyuma yake ni yule Yesu aliyetundikwa juu yake akaleta wokovu. Nilisema hilo vizuri, kwa sababu watu wengine wanasema jamaa wanaabudu mti, wana akili nzuri. Tafadhali, huo mti una historia yake muhimu sana, na ni alama pia ya upendo wa Mungu aliyemtoa Yesu akafa kwa ajili yetu. Kwa hiyo nitaomba tunapokuja tuje na hayo kichwani, na pia nitaomba tusiupake mate tafadhali. Unafika tu mbele ya huo msalaba, unauinamia, Na utakuwa umeshapata baraka nyingi sana. Mwenyezi Mungu atusaidie ili hilo tendo tuweze kulifanya vizuri wakati utakapowadia. Tumsifu Yesu Kristo.